Mambo machache usiyoyajua kuhusu jamii ya kisiri kuwahi kuonekana duniani. Hapa nazungumzia Illuminati. Lakini pia kabla sijafika mbali, msikilizaji, bonyeza alama ya subscribe chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sambamba katika episode namba 2 au katika mwendelezo wetu wa hii episode ya Illuminati. Illuminati ni jina lililopatiwa na jamii iliyobuniwa miaka 245 iliyopita. Jamii hiyo ilizua nadharia kwa miaka mingi, huku watu wakidai kwamba ni shirika moja la kisiri ambalo nia yake ni kuteka uongozi wa dunia. Mbali na kuwa na chanzo cha mapinduzi makubwa ya dunia na mauaji, lakini Illuminati ni akina nani hawa? Na je, ni kweli wana udhibiti mkubwa ulimwenguni? Hiki ndicho tunachokijua kuhusiana na mojawapo ya jamii za siri zinazovutia zaidi katika historia za dunia zilizowahi kuwepo. Jamii ya Illuminati ilikuwa jamii ya siri iliyobuniwa nchini Bavaria ambayo kwa sasa ni Ujerumani, ambapo ilikuwepo kuanzia mwaka 1776 hadi 1785, ambapo wanachama wake walikuwa wakijiita wakamilifu. Ehe. Kundi hilo lilianzishwa na profesa wa sheria Adam Weishaupt. Alitaka kuzua elimu ya fikra, kupinga uchawi na ushawishi wa kidini katika jamii. Weishaupt alitaka kubadilisha jinsi serikali zilivyoendeshwa barani Ulaya, akiondoa ushawishi wa kidini katika serikali na kuwapatia walimwengu mwongozo mpya. Inaaminika kwamba mkutano wa kwanza wa Illuminati huko Bavaria ulifanyika katika msitu karibu na Ingolstadt mwezi Mei tarehe mosi ya mwaka 1776. Wakati huo watu watano waliteuliwa ili kulinda sheria za utawala wa siri wa utawala wa Kiilluminati. Kwa muda sasa, lengo la kundi hilo lilizingatia kuhusu kushawishi maamuzi ya kisiasa, kumaliza taasisi kama zile za kifalme pamoja na taasisi za makanisa. Baadhi ya wanachama wa Illuminati walijiunga na Freemason kuweza kusajili wanachama wapya. Ndege mmoja aliyejulikana kama Malfoy Owl alitumika kama nembo ya Illuminati. Ebana, Illuminati wana uhusiano vipi na Freemason? Usikose katika mwendelezo wa episode namba 2, na hapo usiache kucomment kile ulichokielewa na ulitaka tuzungumzie vipi au ulitaka tuzungumzie nini katika episode namba 2 ili tuweze kwenda sambamba. Subscribe, share na comment. Maoni yako ni muhimu sana katika kuleta changamoto mpya ambazo tutaweza kuzizungumzia na tutaenda pamoja. Asante, na panapo majaliwa tutaonana tena.